Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tukutana kutaka vizuri katika mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada LADYNAA. LADYNAA bana, yeye pia licha kuwa sasa kidogo sakata hili la kina Diamond, Zuchu, Mange Kimambi, Gigy Money na wengine wote ambao walikuwa kwenye hilo sakata limepungua makali, lakini yeye pia mwanadada LADYNAA kuna ujumbe aliweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram baada ya Diamond siku ya usiku wa kuamkia jana aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa mwanamke wake ambaye ni Zuchu, akimwambia ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni mwanamke ambaye ni young, mwanamke ambaye ni rich, ni tajiri, lakini pia ni maarufu, mwenye kupendwa na watu wote hadi serikali. Anasema kwamba hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea, hivyo njia pekee ya wao kupata warau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudili nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malkia, kuimba na kula good time, yani kifupi utumie hela za Diamond ujisikiavyo. Ni ujumbe ambao siku ya nadhani tuliweza kuletea siku ya jana. Ujumbe ambao alikuwa ameandika Diamond kwenda kwa mwanamke wake ambaye ni Zuchu, baada ya kuonekana Zuchu anaandamwa kweli kweli na dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa huyu mwanadada LADYNAA bana, yeye alichokifanya aliamua kuchukua ujumbe na kaja akapost kwenye page yake ya Instagram, akawa amefunguka mazito pia kwenda kwa Diamond pamoja na Zuchu. Yeye alisema kwamba haya mimi nampendeaga hapo tu Nasibu. Haya mimi nampendeaga hapo tu Nasibu. Bwana akipenda lazima akudefend. Akikupenda Diamond lazima akudefend. Leo ndo nimekubali Nasibu hakumpenda Zari. Leo ndo nimekubali Nasibu hakumpenda Zari. Yani Bitukinayo alikuwa anatukanwa kutwa. Sisi ndo tulikuwa tunakufa naye, ila Nasibu alikuwa aku sasa alikuwa aku. Sasa angalia alivyoandika maneno matamu kumkingia kifua Zuchu. We nampenda, nampenda. Haya mambo Zuchu, kula mama pesa za Nasibu, ushapewa go ahead. Hey hey, asema haya vizee mmeitwa huku na Nasibu, msimsumbue mkewe. Huyo ni mwadada LADYNAA. Kwa hiyo anakuambia kwamba leo ndo ameamini Nasibu akimpenda mtu basi huwa anapenda kweli kweli. Zari alikuwa anatukana kwenye mitandao ya kijamii, Zari alikuwa anadhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye hakuwahi kukaa Diamond akamdefense akaanza kumwongelea Zari kwamba jamani, acheni kumtukana mwanamke wangu. Lakini kwa sababu ni Zuchu, unaona Diamond kajitokeza na kusema kwamba jamani, sitaki mwanamke wangu atukanwe. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani Diamond amezama kwenye penzi la huyu binti, amezama kwenye penzi la huyu bidada ambaye ni Zuhura. Unasema Diamond is a pretender. Wewe naye usijifanye mgeni wa wanaume. Diamond siku zote huwa an act kama vile anakupenda, lakini ukweli ni kwamba anakuwa hana mapenzi ya dhati kwako. Wewe kama unamwamini Diamond basi endelea kumwamini, lakini sisi ambao tunamjua tunajua hapo hamna chochote. Unasema kuambiwa ana unasema kwamba ndo vacation kama Zari. Mbona Zari katetewa sana jamani, umesahau eh? I say Zari alijua kukutenda, sio kwa kumtaja huko. Kila ukipata chance lazima umtaje Zari. Tulia we mama. Wasema kila saa Zari jamani, mbona kwa nini usi move on? Why unaendelea kumlinganisha Zari na wanawake wengine wa Diamond? Lazima kila siku mtaje Zari. Zari, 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 Zari. Dozi ya Zari imekuingia mpaka mwaka uishe huu umejuta kumjua Zari. Wasema anajikosha kisa akaambiwa anamwingilia Zari, anamwingilia Gigy Money kinyume na maumbile. Tahila wewe muda wote unamwaza Zari tu. Zari ameshasahau kama kuna mbwa kama wewe, ila wewe umebaki kuhangaika naye. Unadhani Diamond asingeingizwa kwenye haya mambo angefungua mdomo? Angejikalia kimya. Lakini baada ya kuingizwa na kutajwa kwenye mambo ya kipuzi, ndio maana Diamond ameamua kuja kuzungumza kauli hizo, lakini sio kwamba eti anampenda sana Gigy Money, anampenda sana Zuchu. Anasema sasa Zari kaingiaje hapo? Awe hakupendwa au alipendwa hayakuhusu. Huwezi andika kitu bila kumtaja Zari. Uko desperate na mtu dada, tuliza kalio lako basi kama tunda na kalio lako kama tunda la ubuyu, mjinga mkubwa. Kila muda tu ni Zari Zari, utafikiri alikuulia mamako. Useme ile siku Zari atakuchomeka. Nasema kwamba kuna kipindi Redina unaongeaga sense kabisa lakini mbona kila siku ni Zari tu unamtaja Zari? Kwani Zari alikukosea nini? Wewe kila siku ni Zari Zari Zari. Sasa kwamba muda si mrefu unaenda kumkana tena mbele ya Kadamnasi. Chezea kuambiwa wewe Zari hakuhitaji kutetewa, yeye mwenyewe anajiweza kujitetea mwenyewe. Kile chuma hukiwezi. Endelea kumwongelea Zari, lakini kifupi ni kwamba hautokuja kumshusha kama ambavyo unafikiria, unategemea labda maneno yako yatamshusha Zari the Boss Lady. Ila kikweli ni too late kujipendekeza tena kwa Zari. Unajipendekeza lakini Zari ashakufungia vioo, mbwa wewe. Mwanaume kaongea jamani, kamtetea mwanamke wake, lazima muingilie kati nyewe wapuzi. Wanasema wanasemaje? Ledina hujui lolote, Zuchu anapendewa maokoto tu. Juzi kwenye nusu alopoke, sasa huyu Zuu kwa Zari anaingilia wapi? Anaingia mlango gani? Zuchu aache ubwege, ulikataliwa live sahihi, unadanganywa. Huyu jamaa ni mwanamume ambaye habadiliki tabia zake. Maana Zari ndio alokuwa mkubwa kwa Mondi, akala ujana wa Mondi. Wewe kula tu uzee wako, ila kifupi ni kwamba Zari ni habari nyingine, wala usimkompee na hawa vinuka mkojo hata siku moja. Unless otherwise unajitafutia lawama za bure. Sasa mimi napenda sana haya mambo jamani, napenda mno. Mungu anisaidie tu. Wanasema kwani wewe na Zari bado hamjamalizana tu tofauti zenu. Wanasema kwamba wewe naye utakuwa unafunza kwenye kichwa chako, sio bure. Maana unaongeaga ongeaga tu vitu vingine ambavyo hata havina maana. Sasa Diamond kuongea hivyo tu unaanza kuingiza mambo ya Zari. Tulia na akili zako za kijinga hivyo hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama mara yako ya kwanza tukitembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi ndio subscribe leo tokea makingoni kusema mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Kutembea baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa nyingi ambazo sisi kila siku tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Jack Bless. See you once we see me again.